Mambo vipi popote pale ambapo unaifuatilia SNS. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Karibu sana katika session nyingine tena ya recap ambapo karibu tena katika session nyingine ya recap ambapo tunakwenda kuzungumza mambo ambayo yana trend mtandaoni hasasa kuhusiana na muziki na wasanii wa hapa nyumbani Tanzania. Frederick Bundala Skywalker, niko na Chris Favors. Tuna mengi sana kuzungumza leo na kikubwa zaidi sasa hivi tunasema kuna dhoruba limetulia kidogo, watu wamerudi kazini sasa hivi,
Yeah, upepo kidogo umekaa sawa.
upepo umekaa sawa, na tunazungumzia Harmonize pamoja na Ray Vanny. Naona kila mmoja amerejea kazini na mambo ni mazito kwelikweli. Of course kwa upande wa Harmonize, yeye tayari yupo location as we speak.
Yeah. Nimeona ameshare pia kwenye Insta story kwamba harakati za muziki zimerudi kwa kasi, which ni kitu kizuri sana kwa sababu baada ya haya yote yaliyotokea, nadhani na kelele ambazo zimepigwa, ni muda wao wenyewe kuonyesha kwamba wameelewa kwa kurudi kufanya kazi, na ndio hicho ambacho wanakifanya sasa hivi.
Yeah. Au sio?
Yeah.
Tukianzia na Harmonize, tulikuwa tunaweka story ya kionjo ambacho amekiweka cha collabo yake na Awilo Longomba. Harmonize bwana, nadhani katika watu ambao wanajua kujisifia anaweza akawa anashika katika nafasi za juu sana.
Yeah.
Yeye kila jambo lake huwa lazima lisifiwe sana.
Anakwambia I'm so excited to teach them how to make Lingala sound.
Ringala. Yeah.
Alafu kwenye video ya pili anakwambia usiposhabikia wewe basi babu yako atashabikia wazee wako ya.
Wazee wako.
Kwa hiyo ni jamaa wa mikwara ambaye ana brag sana muda mwingine.
Yeah.
Ni vizuri kwa sababu anajaribu kuifanya biashara yake kwamba ina thamani, kuonyesha kwamba biashara yake inastahili sifa ambazo hizo anazitoa.
Okay.
Yeah.
Well, tunazungumzia hiyo collabo na ameonjesha kionjo cha ngoma yenyewe.
Yeah.
Siku ile aliweka kipande fulani cha video nadhani. Nikasikia Awilo akiimba kionjo ambacho alishawahi kukitumia kwenye moja kati ya nyimbo zake maarufu sana. Siwezi kumbuka vizuri jina lake, lakini ni wimbo maarufu sana ambapo amekiweka kwenye hii pia.
Yeah. Ni kama amerudia jina ni gumu, linaitwa Gatenini, nimeshindwa kulisoma, nadhani ni Kikongo.
Huwezi kumbuka.
Ni wimbo fulani ambao nakumbuka ulihit sana zamani.
Labda tumuulize Jacob, maana anasikizaga sana Bolingo huyu jamaa.
Mzee wa Mabolingo, jina gumu, nilikuwa nahangaika kulisoma hapa.
Anasikiza juzi, sasa anasikiza Madilu System huyu.
Yeah, imagine.
Jamaa alikuwa anasikiliza.
No, muda wakati nafanya ile story nilikuwa nahangaika kulisoma lile jina.
Umeweka hizo details mtena. Wimbo umeshaujua ni upi?
Wimbo nimeshaujua ni wimbo gani. Kwa hiyo nikawa nahangaika najaribu kutafuta pronunciation ya hilo neno.
Okay.
Ni ngumu Kikongo, alafu da say nikasema pote mbali, sasa niseme tu wimbo.
Inagoma. Au sio?
Kwa hiyo ni wimbo fulani ambao wa muda tunaufahamu, wimbo maarufu sana, wazee wetu tunakumbuka kwa wanasikiliza sana hizi nyimbo zamani za kina Awilo.
Yeah. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo naona alichokifanya ni Awilo ni kama amerudia baadhi ya mashairi ambayo aliyotumia kwenye wimbo huu wa kipindi hicho.
Yeah.
Harmonize naye amekuja kuweka verse yake. Kwa hiyo kuna uzamani na usasa umechanganywa hapo kati, ndio kitu ambacho naona wamekifanya huko.
Tulichopewa na Harmonize ni sekunde chache tu, so tusubiri track nzima itakapotoka.
Yeah.
Na wakati ana tease mwanzoni zile picha alikuwepo kina Victoria na Angela. Tusubiri na wenyewe vile vile watakuwemo, kwa sababu sioni kama akiwazungumzia sasa hivi kwenye hii hapa, au isije ikawa akabadilisha gia angani. Tunaona amemtaja kwamba usiojua ni kwamba H-Baba naye yumo ndani.
Yeah. Yeah.
Okay.
Ndio hiyo ya.
Yes, unaitwaje wimbo?
Gate nini sijui.
Gatelacon. Okay. Yeah, ndio huo.
Yeah.
Sawa. So sijaona kama Victoria na Angela wametajwa katika hizi promo za mwisho mwisho. Ametaja kwamba H-Baba atakuwepo pia. Na kwa sababu H-Baba ni mtu wa hizi kwa muda.
Yeah, maybe kwa sababu ni aina ya muziki ambao amekuwa akiupenda hata yeye mwenyewe.
Yeah. Na mauno sana mle ndani, sijui itakuwaje.
Yeah. H-Baba na Wakongo ni kama pete na kidole kwa sababu ana sifa hiyo. Kwanza ni mzee wa kuvunja sana, lakini pia hata muziki ambao anaufanya asilimia kubwa unaona umekuwa na uelekeo wa kule. Unaona, kwa hiyo ni sehemu yake. Maybe watakuwa na project nyingine sifahamu, kwa maana ya Victoria na Angela, kwa sababu kama unakumbuka alisema kuna kipindi kwamba nani yule wa Nigeria,
Yemi.
Yemi Alade, yes, ana ngoma na Angela.
Okay.
Alikuwa Zanzibar kushoot video, baada ya hapo akasema ana ngoma. So inawezekana pengine imeonekana tu hivyo, lakini watakuwa na project yao inayojitegemea maybe.
Kabisa, huenda.
Yeah, kwa sababu Naona anajaribu kumtengeneza
Kwa sababu pia hata nikisikia hii ladha ama hiki kionjo cha huu wimbo, unaona Angela anakaaje, unaona Victoria anakaaje, unaona eh?
aingie, yeah, ngumu kabisa humo. Bado unaona hawezi kuswitch. Ingawa kwenye muziki chochote kinaweza kikatokea, lakini sioni kama inaweza kuwa hivyo.
Inaweza kuwezekana, yeah. So hata mimi mwenyewe nahisi kabisa kwamba kama Victoria na Angela wakikaa pamoja, so mjua Victoria na nyimbo zake zile, akapewa melody kali, ataua sana mle ndani, au sio?
Noma. Noma sana. Yeah. Kwa hiyo nadhani anajaribu kumtengenezea njia Angela, na anapiga ndege wawili kwa jiwe moja, naweza kusema. Yeye mwenyewe anafanya mambo yake na Angela pia vitu vyake vina run. Na kama unavyomjua Harmonize hawezi kusema fiche, lazima aonyeshe kwamba guys tunapika vitu kama hivi huku ndani.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana pia ikawa ni katika njia hizo.
Sawa sawa. Upande wa pili, jana Rayvanny alishare kipande cha video ambacho kinamuonesha superstar wa Colombia Maluma akienjoy wimbo wake Tetema akiwa na Diamond Platnumz. Hii ilikuwa kubwa sana. This is major.
Sana sana, sababu unamzungumzia msanii ambaye ana namba kubwa sana kwenye views, Instagram followers wenyewe ana zaidi ya milioni 57.
Yeah. Yeah, hatari, hatari.
Can you imagine? Sasa tu kufahamika na msanii kama Maluma ni kitu kikubwa sana sana, kwa sababu wanatengeneza mahiti, yanatoka na hiti duniani, yanasumbua sana, na muziki wao unavyojua ulivyo ule, wameweza kuiteka soko la muziki wakapata namba hiyo kubwa, watu wanaofuatilia na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kwa Ray Vanny ni kitu kikubwa sana kwake kuonekana kwamba Tetema pia ni miongoni mwa ngoma ambazo zimeyashika masikio ya Maluma.
Na kilichoongelewa pale ni kwamba kwa sababu Maluma aliandika tu remix alafu akaweka fire, then Rayvanny akasema let's do it king, kwamba huo uwezekano upo, lakini baadaye Rayvanny akaja kusema kwamba sio tu remix, kuna uwezekano kabisa ikafanyika ngoma mpya.
Yeah.
Kuna comment niliweka kwenye post ya hiyo ya Rayvanny. Ni furahi tu kuona kwamba Maluma, kwa sababu namfuatilia na mwishoni mwishoni hapa amenifurahisha sana katika zile nyimbo mbili zilizopo katika video moja za Jennifer Lopez ambao amemshirikisha Maluma, kaua sana mle ndani. Kwa hiyo nilifurahi sana kwa sababu nafahamu power ambayo wanayo wasanii wa Latin America, Colombia na hizi nchi zingine kule.
Yeah.
Wao wana kama sehemu yao, ni kama walivyo North Africa pamoja na Middle East.
Yeah.
Power yao sasa kwa Latin America kina J Balvin, Jennifer Lopez, sijui Enrique Iglesias, kina Fonsi ule wa Despacito walivyo na power, na Maluma pia yupo katika ule mkate wa Latin America na enjoy sana.
Yeah.
So nilifurahi sana na nikawa nimeona ile comment yangu imesambaa sana kwenye hizi group za WCB na wapi, hasa kwa sababu unajua kwa kile ambacho kipo sasa hivi kati ya Harmonize na Rayvanny.
Yeah. Yeah.
Na by the way, unakumbuka tulipoongea last time kwenye recap tukasema kwamba tayari kuna shield fulani hivi Diamond amewekewa ama ngao kwamba sasa hivi analindwa, sasa hivi ni kati ya Rayvanny na Harmonize kwa kile ambacho kimetokea.
Yeah.
Na jana nilifeel hiyo na sasa hivi naendelea kuifeel. Sasa hivi naona mashabiki wakicompare ama wakilinganisha nguvu ya wasanii ambao of course kwa Harmonize tayari collab ishafanyika, lakini ya Maluma na Rayvanny huwezi jua itafanyika lini, lakini wao kwa sababu wanaona uwezekano upo tayari wanaanza kulinganisha nani anamshirikisha mzito zaidi.
Yeah.
Sasa wengi hawamfahamu Maluma, kwa mimi kuandika pale kwa sababu namfahamu na namfuatilia, ikawa kama wana enjoy kwamba okay, walau kuna mtu anamjua amesema, kwa sababu otherwise wengine wakawa wanabeza kwamba mtu wa kawaida sana, hasa kwa sababu wao pia wanabezwa kwamba inakuwaje msanii mkubwa kama Harmonize anampigia ana bow hivi kwa Awilo, unaona?
Yeah. Wanaona kama ni mtu wa kawaida tu. Yeah. Awilo. Kwa Awilo.
Kwa hiyo kuna huo utani ambao ulikuwa unaendelea.
Yeah.
Kwa hiyo nimeona sana hiyo comment ambayo imesambaa mtandaoni nilichokisema, and hiyo ndio inakuja kazi yetu sisi, kwa sababu tunajitahidi sana kuwa neutral na kuwasaidia watu kuelewa ukubwa wa kila mmoja pale ambapo panapotokea sintofahamu kama hiyo. Kwa hiyo nimeona kwamba nimefurahi kuona halisi hiyo imeweza kusahau, kwa sababu imeweza kusaidia, kwa sababu tukimzungumzia Maluma Maluma sio mtu wa kawaida.
Yeah. Kabisa.
Yeah.
Kabisa. Kabisa. Nadhani jina lenyewe lilivyokaa ni kirahisi sana, na Watanzania najua ni wazuri sasa hivi kwenye matumizi ya kutafuta vitu na mitandao na vitu vingine.
Mitandao nini.
Nenda YouTube kaandika Maluma, nenda Instagram kaandika Maluma, namba zake nadhani zitakupa majibu halisi ya huyu jamani nani, unaona, kwa sababu tunazungumza mtu ambaye sasa hivi ukiamua kufanya naye kazi kupata views milioni 100 so big deal, ni rahisi sana.
Yeah. Crazy. Easy kabisa.
Na unajua Walatini wanasapotiana sana, yani wale ni kama jamii ya wakina Samjarnani wale wa Morocco wale unaweza kushangaa hawasikiki kama hawapo, ila angalia kazi zao ambavyo zinapiga views.
Yeah. Yeah. Waarabu. Yeah.
Kuna mwingine ana views milioni 800, can you imagine? Lakini wanaokiki labda unakuta ni wao wengine ambao views zao za kawaida tuna nini. Lakini tukienda sasa kwenye namna gani ya wasanii ambao wanaifaidi hela vizuri ya muziki kupitia hiki ambacho wanakifanya, huwezi kuacha kumtaja Maluma.
Yeah.
Maluma ni ameshavuka hizo level, ni msanii mkubwa sana. Unaona, na ndio maana nasema kama itafanikiwa hiyo, kwangu mimi remix ya Tetema sidhani kama ni kitu kita surprise watu wengi sana, kwa sababu tayari ameshafanya remix kadhaa.
Mbili.
Hey, kubwa kabisa.
Na kubwa kabisa.
Yes. Kuna namna nyingine ambayo nataka kuisikia kwa Rayvanny, na hicho ndo amekiandika mwenyewe, kwa maana kwamba wimbo mpya ambao naamini sasa utampeleka mbali sana Rayvanny. Trust me, Maluma ni msanii ambaye anafanya kazi, ameshafanya kazi na wasanii wengi wakubwa, ushamtaja Lopez na wengineo, na dunia kitu anachokifanya kwa nguvu yake kinafika kirahisi zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo naona kabisa Rayvanny akiendelea kwenda kwenye maeneo mengine ama kusambaa na muziki wake kufika sehemu nyingine ambayo pengine ilikuwa ngumu kufikika kwa nguvu yake yeye mwenyewe. Imagine Walatini watamsikia Rayvanny kama itafanikiwa hiyo collab, kwa sababu tayari wanamsupport mtu au Maluma, au sio? Kwa hiyo unaona kabisa ni kitu ambacho watu nitakuwa wakielewe na waheshimu. Rahisi sana, tunaweza tukaongea mtu akasema labda haelewi. Nenda either YouTube ama platform yoyote unapenda kutazama kazi za muziki, kaandike Maluma, utakutana na majibu yako
Nadhani ni Maluma yeye mwenyewe ndo ameipenda sana Tetema. Kwa hiyo iko moyoni mwake. Kwa hiyo anahisi akiweka kitu ata enjoy zaidi. Na ndio maana remix naona ni kitu ambacho ni lazima kitatokea, kwa sababu hilo ni hitaji la Maluma mwenyewe.
la kwake. Yeah.
Lakini kwa Rayvanny, yes, sidhani kama hii ni option ambayo alikuwa ni ya kwanza. Na ndio maana akaja kuweka ya pili pale pale kwamba kuna uwezekano mkubwa.
Yeah.
Nadhani unajua hata kama imetokea labda wamezungumza, you never know. Akamwambia but I would love mimi na wewe tufanye kitu kipya, kwa sababu imagine hii nishafanya na Pitbull, na Pitbull unajua ni wa huko kwa Latin America.
Yeah. Wa huko huko, yeah.
Kwa hiyo inakuwa kama vile tunarudia kile kile, lakini as long as wewe umeipenda na wewe una power yako, sio mbaya ukifanya remix. Kuna nyimbo nyingi zina remix zaidi ya 2 3, au sio? Kwa hiyo hilo linaweza likafanyika, na mimi nina hamu sana ya kusikia kitu kipya kabisa kati ya hawa watu wawili, kwa sababu tayari mlango ushafunguliwa hivyo kwa Maluma.
Kabisa.
Rayvanny na ni mtu wa kujiongeza, naamini kuna jambo litafanyika ambalo ni jipya zaidi. Nilikuwa naangalia stories za Maluma, naona ameingia kwenye headlines sasa hivi na Kim Kardashian. Kuna story hii news wameandika, inside Kim Kardashian's night out with Maluma, the Beckhams and other celebs in Miami. Alafu kuna picha ambayo inamuonesha Maluma akiwa amepiga picha na Kim Kardashian. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo tayari Kim, kwa sababu yuko single kutokana na kuachana na Kanye.
Yeah. Alafu ndio by the way kwenye Insta story nafikiri Maluma kuna post aliweka, sijui nini ya Kim, nimekutana nayo kitu kama hicho kwenye Insta story yake inahusiana na Kim pia.
Okay. Yeah. Sasa tayari unaona hizi stories zinaanza kuzungumzwa na Maluma anavyotajwa hivi. Kwa hiyo kama hizi issues zitaendelea sana, hii speculation kutaka kujua Kim yuko na nani, labda Maluma ikatokea, unaona namna ambavyo Rayvanny ameingia kwenye ikitokea akafanya hizo projects, ameingia kwenye sehemu ambayo ni bonge azali.
Yeah. Noma, noma sana kwa sababu kukutana na kina Kim Kardashian hapo itakuwa ni swala dogo sana. Kwa sababu kitu kimoja watu waelewe, mtu anavyoipenda kazi yako yeye mwenyewe, sio ameombwa. Unajua ukimwomba mtu unamlazimisha kumsikilizisha, kumuelewesha na nini.
Kabisa. Big deal. Yeah.
Ameipenda mwenyewe tayari, hauhitaji kutumia nguvu tena kujiintroduce.
Yeah.
Tayari anakufahamu, amependa kitu chako. Kwa hiyo vitu vingi vinaenda kirahisi sana. Nadhani Rayvanny najua ni mtu wa hizo, waga achi fursa. Atamtumia vizuri sana kwa tunavyomjua Ray, amekuwa sio mtu wa kulazia damu vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa hapa alipo kama tunavyosema masuala yake na Kim Kardashian na wengineo nani, maana ndio wenye dunia yao. Ukizungumzia ulimwengu maarufu, Wote tunaelewa familia ya Kardashians ilivyokuwa kubwa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tayari Rayvanny kuna baadhi ya vitu naona vitakuwa vina flow kirahisi sana, na tusishangae boom bye ana BET tukasikia kesho kutwa nominated kwenye Grammy na matuzo mengine makubwa.
Yeah. You never know.
Unaona, kwa sababu hawa ni wasanii ambao dunia ya muziki sasa hivi Walatini wamekuja juu sana, unaelewa, wame take over, muziki yao inafanya vizuri sana. Kwa hiyo kushirikiana nao tu kwako wewe inaweza kukuta imekusogeza step nyingine ambayo hukuitegemea kabisa. Wizkid amepata tuzo ya Grammy kupitia Beyonce, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo hata Rayvanny pia huu ni mgongo ambao naweza nikasema anaweza kama akiutumia vizuri akacheza mahesabu yake vizuri, kuna kitu kingine kikubwa sana ambacho atakipata hapa baada ya BET.
Na bila kusahau pia kwake Maluma pia atagain vitu vingi kutoka kwa Rayvanny, sababu unaona kuna watu walikuwa wamfahamu kabisa, naamini kabisa nao naye vile vile hakuna msanii ambaye hataki ku reach kila sehemu, kufika kila sehemu kwenye kila bara.
Yeah. Yeah.
Na kwa Maluma kwa Afrika sio wengi sana ambao wanamfahamu, labda wale ambao ni wafuatiliaji wa muziki kila siku. Kwa hiyo kwake itakuwa na advantage pia Maluma kufanya kazi na Rayvanny. Alafu kingine ni nitaka niseme kuhusiana na jamaa na video tatu ambazo zaidi ya views bilioni 1.
Imagine.
Kuna Corazon ambayo ina bilioni 1.5, kuna nyingine ina bilioni 1.2 na nyingine bilioni 1.6. Hizi ni views ambazo sikumbuki au kama sikosei, Beyonce hana video na bilioni 1.
Bilioni 1.
Hana.
I'm not sure kuhusiana na ile.
Ngumu, hana Beyonce.
Yeah.
Na ni wasanii wachache sana ambao huwa wamewahi kufikisha views bilioni 1. Unaona? Kwa hiyo sio kitu rahisi kwa mtu mwenye power hiyo then ukampata kwenye remix.
Yeah. Hizo namba wanapiga kina Drake au kina Ed Sheeran huko. Drake naye ni video chache tu, unakuta kuna moja na Future nafikiri. Yeah.
B huwa sio kitu rahisi.
Sio rahisi sana kupata views bilioni 1, na wao wenyewe ukitaka kujua ni big deal.
Justin Bieber na mbili nadhani, Baby na ile Sorry nadhani.
Yeah. Sorry, yes. Sorry ni ina bilioni, ina zaidi ya bilioni.
Yeah.
Kwa hiyo unaonaga hata wao wenyewe waga wanavyosherehekea sana wakipata namba kama hizi.
Si mchezo.
Sasa mtu kama Maluma kwake yeye tayari ni kama kumsukuma mlevi.
Yeah.
Unaona? Yaani ndio maana nasema kwamba ukifanya naye kazi views milioni 100, 200, 300, 100 ngapi, hizo ni jambo la kawaida sana. Which itakuwa ni historia kwa Rayvanny yeye mwenyewe akichota kijiji kingine cha watu ambao watamfuatilia, na naona kabisa kwamba kama akifanya vizuri kwenye hii Rayvanny, maybe tukawa tunazungumza mengine ndani ya miezi michache ama miaka ijayo huko mbele.
Tulianza kwa kusema kwamba vijana wamerudi kazini. Story kubwa wiki iliyomalizika hii inayomalizika ilikuwa ni Harmonize na Rayvanny. Nadhani tumeona, tumesema yote yaliyotokea. Baraza la Sanaa likawa limewapa warning na baadaye likapendekeza hatua zichukuliwe, kesi zimepelekwa polisi na vitu kama hivyo. Mengi yanaendelea, lakini ndio hivyo, vijana wamerejea kazini. Ushabiki umeteka sasa, na ndio hivyo kudharauliana kama ilivyo Simba na Yanga. Ujue Simba ikifanya vizuri Yanga lazima wataponda.
Yeah.
Yanga ikifanya vizuri sehemu watatafuta kasoro, watasema utopolo na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ninachokiona hapa ni kwamba kuna huko kudharauliana, na kuna watu wana kejeli collabo ya Harmonize na Awilo, na bila kusahau na kuangalia record za Awilo na muziki alichofanyia muziki wa hapa Afrika. Kwa hiyo sisi let's make it clear kwamba collabo ya Harmonize na Awilo sio ndogo, kubwa sana, na ni lazima tuiheshimu na tufurahi kwamba muziki wa Tanzania unazidi kualika nguli wengi, na mwisho wa siku kitakachofanyika hapa ni kwamba heshima inabaki kwa Tanzania.
Kabisa. Sana.
Ni ngumu kwa shabiki kuelewa hivi, lakini hiyo ndo fact.
Yeah, unajua Awilo ni miongoni mwa wasanii ambao wakongwe na bado wametunza heshima yao hapa Afrika.
Yeah.
Asomjua Awilo nani? Nakumbuka alipanda kwenye tuzo za zilikuwa ni Afrima. Sijui miaka miwili nyuma ilikuwa ni Afrima.
Yeah, Afrima, unaona zile hits alizozipiga.
Yes, imagine Nigeria watu wote wamesimama, respect wakina Two Face na nani wanamheshimu na nini.
Yeah. Hatari. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni miongoni mwa wasanii wachache wa muda mrefu hapa Afrika ambao wamejitengenezea heshima yao ya kudumu, na mpaka leo Awilo anapopita sehemu yoyote, anachokifanya chochote kile lazima kitapewa thamani ya heshima. Unajua muda mwingine sio tu kuangalia nani ana trend kwa wakati huo, kwa sababu nakutana na hizo comment wanasema wanamfananisha Awilo na nani sijui wasanii ambao wamepoa sana nini.
Haijalishi amepewa kiasi gani, lakini vipi kuhusiana na heshima alionayo.
A legend is a legend.
Yes, ndio maana unakuta kwa Tanzania wakongwe sometimes wanachukuliwa poa, ingawa ni kitu ambacho tunakosea sana kwa sababu wanastahili hizo heshima. Wenzetu nchi zingine, angalia ambavyo wanawaabudu hawa watu, kwa sababu sio kuwaabudu kama Mungu kama watu wengine ambao wanatafsiri, no, yani ile heshima ambayo wanawapatia kwa sababu tayari walichofanya mengi makubwa huko. Tumekuwa sisi tukiwasikiliza hawa watu. Leo hii kwa Harmonize ambaye pengine alikuwa Tandahimba huko anamsikiliza Awilo kipindi hicho na Radio Mbao na nini, leo anakutana naye macho kwa macho, tena anapata nafasi ya kufanya naye kazi, kwake ni kitu kikubwa sana na inamtengenezea CV yake kuwa nzuri zaidi kwenye maisha haya ya muziki, kwa sababu tayari na yeye ipo siku atajivunia, guys, huyu mwanamsanii mimi nilimsikiliza enzi niko mdogo, lakini nilikuja kufanikiwa nikatoboa kwenye muziki, akaniheshimu akanikubalia kufanya naye kazi.
Yeah.
Kwa hiyo muda mwingine usiangalie kwamba utapata nini kwa kile ambacho unakifanya, ila je, vipi kuhusiana na heshima unayoitengeneza kwa kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo naona kabisa hapa Harmonize ambacho anakipata moja kwa moja ni respect tu ile kwamba amefanya kazi na mkongwe. Lakini tusichukulie poa eti kwamba wimbo hautaenda kwa sababu si ni Awilo, watu wamemsahau. Awilo ana watu wake ambao wapo na muda mrefu sana wanamsikiliza. Ndio maana ngoma zake ukizisikia leo hii kwa wengi kizazi cha 90 ngapi ngapi, lazima tu utakuona, ah, wow, huyu msanii nilikuwa namsikiliza kipindi fulani na nini.
Pigwa mobimba ya mama hapa, moto pamba.
Na imagine. Yeah, kwa hiyo ni msanii ambaye watu wasimchukulie poa kabisa, na naona kabisa ngoma ambayo wataifanya itafanya vizuri. Kwanza wengi wamemisi Awilo kuona anachanganyikana na vijana kama hivi, ni kitu kingine kikubwa sana kwake yeye kuweza kukutana na vijana wa sasa hivi wakafanya kitu.
Yeah.
Kwa hiyo tayari kuna jamii ya watu wa sasa hivi ambao walikuwa wanamsikiliza Awilo na wazee walikuwa wanamfuatilia Awilo, lakini kuna jamii ya kina Harmonize, zote zimekutana kwa pamoja. Unategemea nini? Kwa naona kama ni kitu ambacho kitakuwa kikubwa sana na watu nitakuwa waiheshimu hii. Mimi sishangai Harmonize kumpigia magoti Awilo, kwa sababu kama nilivyoeleza, it's a dream come true kwake yeye. Alikuwa anamsikiliza, sasa hivi amekuja kufanya naye kazi. Hata ingekuwa ni wewe, ni kitu ambacho kiukweli unaona lazima kuna namna fulani ambayo utahisi kwenye moyo wako kwamba wow, I made it.
Okay.
Yeah.
So kitu cha kuchukua kutoka kwa wawili hawa Rayvanny na Harmonize, wana kitu kimoja ama zaidi ya kimoja wanafanana. Wote wako aggressive sana na ni wazuri sana katika kutumia fursa inayojitokeza mbele. Wasanii hao huwa wanakuja, kwa mfano Awilo amekuja kwenye project tofauti sana. Amekuja kwenye movie A Life to Forget, A Life to Forget, something like that, ambayo yupo pia Fizo, Big Fizzo wa Burundi.
Yeah.
Yeye ndo alituambia kuhusiana na hiyo project iliyomleta hapa, na ndio maana amenyoa Awilo kwa sababu ya hiyo movie. Sasa mara nyingi huwa wanakuja wasanii hapa na project zao tofauti, lakini nani ambaye huwa wanamuwahi? Umekuwa ukiona WCB wanawahi mapema sana walipokuja kina Joe Boy, kina nani, Zuchu akapata shavu pale pale.
Yeah.
Kwa hiyo nakiona kwa Harmonize na Rayvanny na WCB, hawa jamaa wako aggressive sana katika kutumia fursa pale msanii mkubwa anapokuja hapa. Hii iwe mfano kwa wasanii wengine, wako nyuma sana.
Kabisa. Na sijui labda wanawaza nini. Unajua sometimes hii mikakati labda watu waga wafikirii, wapo maybe wamelala au katika dunia hii.
Au kuto kujiamini ama uwezo.
Sijui, yani sijui, yani sifahamu, kwa sababu hakuna gharama yoyote ambayo Awilo sidhani hata kama atasema na gharama tofauti na ile ukimtafuta mwenyewe umlete. Mtu yupo Tanzania na anasema yupo kwa mwezi mzima, yuko available. Unajikuta wanaojiongeza kila siku ni wale wa WCB, Konde Gang ndo hao na nini, Nandy of course.
Ni wale wale Nandi, bas.
Kwa hiyo unakuta ni cheni ile ile ya wasanii ambao ndo hao wako kwenye spotlight muda mwingi sana.
Yeah.
Kwa hiyo sijui kama hii haitaendelea kuwa ni kengele ya kuamsha wasanii wengine kuona tunachelewa. Unajua tunatamani siku moja tuzungumze msanii mwingine nje na hizi kambi.
Yes, amepiga kitu kikubwa yani.
Yeah, amefanya kazi na msanii fulani. Kwa hiyo sisi tunasikia faraja sana kwa sababu tunaona muziki unakuwa unatanuka.
Yeah. Kweli tunatamani sana. Yeah.
Kuna watu wengine nao wanaweza kuwa wanakuwa na balls za kufanya vitu vingine vikubwa.
Wanajiongeza. Yeah.
Hasa unakuta kila siku cycle ni ile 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 ile. Inakuwa kidogo inavunja moyo kwa sisi wadau wa muziki, kwa sababu tunatamani kuona pia watu wengine nao wanaamka na kufanya. Industry inakuwa inachangamka, huyu akifanya hili, huyu na yule. Mnajikuta mna mambo mengi makubwa sana ya kuzungumza kuhusu muziki. Kwa hiyo kama wasanii wengine hawataendelea, hii cycle itaendelea kubaki hivi hivi.
Sure.
Ya hawa ambao wamekuwa wanaonyesha wana njaa kufanikiwa, hawajaridhika, kwa sababu sasa hivi ukisema utaje kwa haraka haraka, hawa ndio Tunaweka kama top ya wasanii ambao wapo kwenye list ya watu waliofanikiwa zaidi.
Yeah.
Sasa hao hao ndo wanazidi kupambana tena. Kwa hiyo unakuta kwamba ndo ule msemo kwamba aliyenacho ataongezewa na asiyekuwa nacho hata alichokuwa nacho atanyang'anywa.
Kabisa.
Ndio hicho ambacho na wao wamelala na kiendekeza hivyo. Kwa hiyo nafikiri wasanii wengine pia sidhani kama kuna hitajika upigiwe sijui vitu gani ili uelewe. Ni muda tu wa kuamka na kuona hizi fursa na kuzichangamkia, kwa sababu ukifanya kazi na Awilo sisi tutakuja tutazungumza hapa, hii Afrika itaongea kwa sababu it's a big deal.
Big deal.
Kwa hiyo nadhani pengine wajifunze. Kama hawatajifunza hii cycle naiona kabisa ikiendelea kudumu kwa muda mrefu, itakuwa ni Konde Gang umetoka sijui Wasafi, Nandy Kings, sijui wapi wapi, biashara imeisha.
Yeah. Au sio?
Yeah.
So shout out sana kwa wote Harmonize na Ray Vanny. Endeleeni kuinspire, endeleeni kupambana hivyo hivyo. Sisi kama kawaida, sisi tuko proud na kila mtu ambaye anafanya vizuri, au sio?
Very true.
Well, na mengine tunawachia ninyi mashabiki, nyinyi ndo mabosi wao na mabosi wetu sisi. Nyinyi mnaamua chochote ambacho mnaona kinawafaa. Frederick Bundala, Skywalker, Chris Favors. Tunarejea kwa recap ya mwisho.